Mchezo wa sarakasi ni kivutio kwa watazamaji, ambapo pamoja na kuburudisha pia ni sanaa inaweza kutumika kuhamasisha, kutoa elimu na kushiriki kampeni mbalimbali katika jamii. Guhan ni kikundi cha utamaduni cha mchezo wa sarakasi kilichopo katika wilaya Mbulu mkoani Manyara, ambacho pamoja na kuimarisha afya za wachezaji lakini pia kinawaingizia kipato. Samuel Msuya ni mwalimu wa kikundi hicho ambaye anaelezea jinsi alivyoweza kuwa mwanasarakasi mahiri na kuwatoa hofu wanaodhani mchezo huo ni uchawi.
Sanaa ya sarakasi nimeipenda tangu nikiwa mdogo. Nimeanza kujifunza mwaka 84 nikiwa Morogoro, na nimejikuta nikipenda sanaa hii kutoka kwenye damu, sio kwa kulazimishwa, na ndio maana imefikia mahali hapa. Niko tayari kujitolea kuwafundisha watoto au vijana na kina dada wanaopenda kufanya sanaa hii kwa ajili ya kupata manufaa mbalimbali. Kwanza ninapata manufaa ya kiafya, pili ninapata manufaa ya kipato.
Wazazi wa watoto wao wana hiari kwa kunja kunja watoto wao na mambo unayofanya mbele yao.
Kabisa. Wao wana imani na mimi kwa sababu tangu nimeanza kucheza hakuna mtoto hata mmoja ambaye amewahi kuumia au kulalamika kwamba ameumia, kwa sababu sio uchawi, ni mazoezi na tunafundishana, kwa sababu mimi nimefundishwa na nimejifunza chuo cha sanaa Bagamoyo. Kwa ninajua ni namna gani ya kumfundisha mtoto ili asiumie au asiweze kuogopa sanaa hii ya sarakasi.
Nini wito wako kwa ujumla?
Wito wangu kwa ujumla, ninawaomba serikali moja kwa moja tusaidie pamoja na vijana wengine waipende sanaa kama tunavyoifanya sisi, itoke moyoni, wasifikiri kwamba ni uchawi, na waikubali waweze kutuchangia katika kufanya kazi hizi.
Kaka Danieli, naona wewe unacheza sarakasi. Umependea nini fani ya sarakasi?
Naipenda sanaa na napenda mazoezi na napenda sarakasi. Kwa ujumla napenda mazoezi kutoka moyoni kwangu.
Ukiangalia mwili wako na mazoezi unafanya ni makubwa kidogo, unamudu vipi kucheza sarakasi wakati bado una mwili mkubwa?
Namudu kutokana na, unajua kitu unachokipenda kutoka moyoni kinakuwa hakina uzito. Kwa hiyo hata kama una mwili mkubwa kiasi gani inakuwa ni nyepesi.
Wazazi wanatakiwa kutambua vipaji vya watoto wao na kuviendeleza ili kuwawezesha kuwa wasanii mahiri siku za usoni, kwani sanaa ni ajira. Taarifa hii imeandaliwa na mimi Nico Mwaibale kutoka Mbulu mkoani Manyara.